Felix Jackson Lyaniva, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru.
Mwenge wa Uhuru ukiwasili katika Manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kutokea halmashauri ya wilaya Ubungo, ambapo umepokelewa na mkuu wa wilaya hiyo Felix Lyaniva.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya mapokezi hayo, Mwenge wa Uhuru ukaelekezwa katika kata ya Buza ambapo umezindua kiwanda kidogo cha viatu kinachoendeshwa na watu wenye ulemavu. Akiwa katika kiwanda hicho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa MZEE MKONGEA ALLY ameishauri jamii kuwajali watu wenye ulemavu kwa sababu wana mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Serikali yetu ipo kwa ajili ya kupambana na swala zima la umaskini. Jitihada hizi zinafanywa kutokana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20 kwa kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kuweza kujikwamua na maisha yao. Hivyo ndugu wananchi, tuhakikishe kwamba hawa watu ambao wanahitaji maalum, walemavu, akina mama, vijana pamoja na wazee wanaingia katika makundi haya, waheshimiwe na kupewa haki zao zote za msingi ili waweze kujikwamua katika harakati za maendeleo ya maisha.
Akizungumza baada ya kukagua miradi 9 ambayo imegharimu shilingi bilioni 3.3, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ameonyesha kufurahishwa na utendaji kazi mzuri wa watumishi wa wilaya Temeke, huku mkuu wa wilaya hiyo Felix Lyaniva akisema kufunguliwa kwa daraja hilo kutawaondolea adha ya usafiri wakazi wa Buza na Lumo, hasa wakati wa kipindi cha masika.
Hizi jitihada ambazo mnazifanya zidumishwe, ziwe zinadumu, lakini pia iwe mfano katika wilaya nyingine.
Ni daraja ambalo litaondoa foleni kabisa kutoka Mbagala kuja kufika mjini. Sasa hivi mwenyewe kutoka Mbagala hana sababu ya kufuata foleni, anaweza akapita Buza akaja daraja hili akaingia mjini akawahi shughuli zake za kiuchumi.
Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Katika kutekeleza kauli hiyo, Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka jijini Dar es Salaam DAWASA wameomba wakimbiza mwenge kitaifa kuongoza zoezi la kupanda miti katika chanzo cha maji kata ya Buza.
Mpango huu maalum wa kuhifadhi chanzo cha maji kwa kupanda miti umeleta mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uzalishaji wa maji kutoka mita za ujazo 2700 kwa siku mwaka 2015 hadi kufikia mita za ujazo 7200 katika mwaka huu 2019.
Flora Mwano, TBC.